Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika na nimeona maandalizi yalikuwa ni mazuri makubwa, mwitikio ulikuwa mkubwa, na lengo kubwa la matukio kama haya ni kuwa connect watu, kuwaunganisha wananchi, lakini pia kuwapa furaha. Kwa hiyo kwangu mimi niliona watu walikuwa jana na vibe, walifurahi, waliondoka majumbani wakiwa na amani, hakukuwa na rabsha rabsha aina yoyote. Hiyo inaashiria kwamba walipokea jambo na wakalifurahia. Sehemu yoyote lazima kuwepo na tunasema catalyst. Jambo la michezo linahitaji sana kujitoa, ni jambo ambalo linahitaji mtu mwenye passion na mwenye mapenzi ya kweli na ya dhati kuweza kuibeba kama ajenda. Kwa hiyo mara popote pale duniani unapoona kuna jambo limefanyika kwa ukubwa, limefanikiwa, ukirudi kwenye historia utakuta kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ndo mbeba maono kabla baadaye kuja wengine ambao na wao walinunua idea na wakakubaliana na kuweza kuibeba ajenda na kufika pale ambapo imefika. Kwa hiyo naamini pia katika hili Mbinga peke yake, I mean kwa Frank peke yake hawezi akafika kwenye malengo ambayo wananchi wengi na wakazi wa mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wanatarajia. Kwa hiyo yeye kama mbeba maono, yeye kama custodian, hilo ni jambo kwanza la kufurahi kwa sababu lazima awepo mtu mmoja ambaye mbeba lawama au vipi, na watakuja watu wengine. Kwa hiyo sina shaka kwa namna ambavyo nimeiona Mbinga. Mimi Mbinga nilikuwa kufika kama nilivyosema jana. Bahati nzuri rafiki yangu ni rafiki yake pia Six. Mimi natokea Temeke. Temeke kwetu ni Wireless. Angalieni coincidence ya ajabu. Temeke Wireless ndio nyumbani. Umeona mkuu wetu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda anatokea Mbinga. Mbinga amewasiliana na ndugu yangu hapa Frank na samaki tunabeba, kanikabidhi kwa samaki yake nimpelekee. Lakini angalia mkuu wa wilaya ya Temeke, mimi natokea eneo linaloitwa Temeke Wireless, alafu kuna mtu Mbinga anaitwa Wireless, ameandaa mashindano yanaitwa Wireless. So naelewa. Kwa hiyo ndio maana akasema ni jambo zuri na ni jambo jema na naamini kwenye muktadha huo hakuna kitakachoshindikana. Cha kwanza kabisa nafikiri kwa wale ambao ni tunasema wale wafuatiliaji wao, watu wanaojua tunasemaje kufungua kodi, si ndio? Kwa jana peke yake mimi nishafungua kodi. Jana wakati nakuja, ndugu yetu Frank yeye alikuwa idea yake ilikuwa ni kuandaa platform kwa maana shindano, na akaandaa mechi ya Majimaji timu kongwe wacheze na combine ya Mbinga, Mbinga vijijini na Mbinga mjini, si ndio bwana? Ilikuwa inaishia hapo mechi ya ufunguzi. Lakini wakati tumekaa pale jukwaani, nikawa naongea naye, namwambia bwana, wale ile combination ya Mbinga inaonekana ni timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu. Akasema hapana, wana wiki tu. Mimi niwakutanisha hapa, walikuwa vijana kama 30 40, tumepata cream watu 20 ndio wametengeneza timu wanacheza leo. Nikamwambia bana, baada hapo si timu wanaondoka warudi kwenye timu zao. Nikasema aisee, kuna kitu ambacho umekifanya kikubwa huwezi kujua, umeelewa? Lakini kuweza kutengeneza cream na ambayo mimi naiona hapa ni kazi kubwa umeifanya, na ili kutengeneza legacy ya hii, hem, tafuta namna ya kuifanya hii cream iendelee kuwepo, tafuta namna yote. Bahati nzuri na yeye akaenda akajiongeza. Baadaye pale nimekaa akani surprise, anasema kwamba ana maintain na tayari inakuwa timu yake ya kudumu. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba ujio wangu mimi umempa naye nini? Motivation. Na inawezekana alikuwa nayo mawazo before, lakini alikuwa haoni wapi ana connect kwenye kuifanya hii agenda kuipeleka mbali. Kwa hiyo kwa sababu tumekuja mwanzoni hatujai kukutana, tulikuwa tunaongea kwenye simu, tumekutana physically, tumefanya mazungumzo, ameona uwepesi wa wewe kuibeba hii agenda na mimi kuibeba kuipeleka sehemu nyingine, kwa sababu tayari tushatengeneza mahusiano. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuianzisha timu rasmi hapa Tayari ni matokeo na mafanikio makubwa. Na mimi tayari kachangia kwenye mfumo, kajaa kwenye mfumo. Mimi ni rahisi kuweza kuwabeba wa vijana kama kutakuwepo na mfumo ambao ni rahisi wa kuwafanya vijana waendelee kuwa maintain. Mimi ninachokifanya ni kuwatengenezea daraja ya kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa hivi yani mimi kwangu mimi kazi imekuwa jepesi. Kwa jana kama ingekuwa naishia pale, mimi ingekuwa inanipa ugumu, wale mimi nawapata wapi? Kila mmoja anarudi kwake, si ndio? Mwendelezo ungekuwa mgumu, lakini ikarahisisha zoezi hilo. Kwa hiyo hilo kwangu mimi naona jambo limeisha.